Inamaanisha ya kwamba yeyote ambaye ameamini Kristo Yesu basi anastahili kuwa katika hiyo kanisa. Na ni nini itafanya tuendelee kuwa pamoja katika ile kanisa? Kitu ambayo itafanya tuwe katika ile kanisa ni Waefeso 4 kuanzia penyewe, ya kwamba tulinyweshwa roho mmoja, tuko chini ya ubatizo mmoja, chini ya mwili mmoja. Basi tunapotembea sisi tunastahili kunena mamoja na kutenda mamoja. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ilikuwa lengo la Kristo Yesu. Kristo hakuja kwa ajili ya kuleta mgawanyiko na watu kuwa na vikundi vyao na makanisa na majina mazuri, bali alikusudia ya kwamba yeyote atakayemwamini atakaa chini ya Roho Mtakatifu. Basi yule Roho anayehudumu ndani mwako ndiye yule Roho ambaye anastahili kuhudumu ndani mwa mtu mwingine na dunia mzima. Lakini mambo yamebadilika. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kuongozwa na huyo Roho. Wanajiongoza na akili. Na ndio maana tunaposoma hii Biblia, kila mtu atakuja na maelezo yake kulingana na venye yeye mwenyewe anajua, na hata kuwa na nafasi ya kuelewa ujumbe wa Kristo Yesu ilikuwa gani katika hii Biblia, bali atasonga na yake, kwa sababu amepata mstari ambaye inamfunika na inampatia nafasi na huru ya kufanya mambo zake bila kuelewa ufunuo. Wakati kama huu nataka tufanye jambo moja. Nataka tuinuke kwa miguu zetu, tuende mbele za Mungu, tuambie Bwana, turudishe katika njia ambayo inastahili, ili tukaweze kutembea chini ya Roho mmoja. Kama kanisa la Kristo Yesu, tuongozwe na yule Roho mmoja, tukaweze kutumikia ule mwili mmoja chini ya ubatizo mmoja, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inuka kwa miguu zako juu. One worship, alafu twende mbele za Mungu kwa muda mchache ili Bwana akaweze kutuhudumia. One worship. Wapendwa, sio lazima wa praise and worship waitwe. Ninaposema one worship, tunafaa tuwe tumeelewa ni kuimba.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nasi,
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 uwepo wako,
uwepo wako Bwana
haleluya, kila siku,
uwe nasi, uwepo wako Bwana uwe nasi,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana
haleluya,
uwe nasi,
siku na mchana,
uwepo wako Bwana uwe nasi,
uwepo wako ni ombi langu,
uwepo wako Bwana uwe nasi,
uwepo wako,
Abudu tu Bwana ukimaanisha.
Haleluya. Hatuwezi Bwana.
Tunahitaji uwepo wa Bwana
Haleluya.
aweze kutuongoza.
Kila siku.
Tunahitaji Roho wa Mungu.
Haleluya. Uwepo wako.
Uwepo wako Bwana.
Milele.
Uwe na
Uwepo wako.
Uwepo wako
Bwana.
Uwe na
Maadui ni wengi.
Uwepo wako Bwana.
Haleluya.
Uwe na
Tulinde na magonjwa.
Uwepo wako
Haleluya.
Uwe na
Tulinde na ajali.
Uwepo wako
Haleluya.
Uwe na
Tushike mkono.
Uwepo wako
Haleluya.
Uwe na
Ni ombi letu.
Uwepo wako
Haleluya.
Uwe
Uwepo wako.
Uwepo wako
Haleluya.
Uwe
Milele na milele.
Uwepo wako
Haleluya.
Uwe na
Twakuhitaji.
Uwepo wako Bwana.
Uwepo wako.
Uwe na
We bless you. We glorify
Mbele za Mungu katika jina la Yesu.
Abudu tu Bwana.